Niwaambie, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mbunge Kakoso wamefanya kazi kubwa. Hii barabara haikuwepo wakati tunajenga shule hii, ni uongo? Si ni kweli haikuwepo? Lakini leo angalau magari yanafika kwa shida. Wakati wa ujenzi wa shule hii hata vifaa kufika ilikuwa kazi. Tulipita kwenye tukawa tunakwama, matrekta yalikwama, kazi ilikwama, kazi ikachelewa, lakini hatimaye kazi ikaisha na mama katandika hii barabara. Samia oye! Samia oye! Na sasa ninyi maombi ambayo mmeomba tena leo, sisi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunayachukua, tunayafikisha. Pia tutawasiliana na mbunge wetu tumuombe na yeye akaendelee kuomba fedha, lakini tuna imani kwamba kwa imani ambayo ninyi mmempa Mheshimiwa Rais, kwa ushirikiano wenu, mama yetu hata watupa nje kamwe. Atasikia sauti zenu, atasikia vilio vyenu, bajeti zitaandaliwa na maisha yatasonga mbele. Tumepita njia kutoka Kasinde kuja mpaka hapa, tumeona, tumekuja kwa pikipiki, hatukutumia magari, tulitaka tuone uhalisia wa kile mnachokiomba. Tunaishi katika maisha ambayo sote tunayafahamu. Serikali yenu chini ya Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan haina jambo gumu la kumshinda, kama ameweza kushusha madarasa haya mazuri na shule ikasajiliwa na watoto wetu wanasoma vizuri. Elimu oye! Samia oye!
Kwa jina kiitwa Kiswaga M. Mayombo, ni mkaaji wa hapa hapa Katonyaga, kijiji cha Kasinde, wilaya Tanganyika pia. Wananchi naomba tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la kudumu ili tuje tupate viongozi bora, sio bora kiongozi. Naombeni sana katika mkoa wetu, wilaya zetu pamoja na vijiji vyetu pamoja na kata.
Jina naitwa Limbu Kisandu Sipei Wangusa. Kwa awamu ya Mama Samia hii tumeipenda sana. Mama Samia anajituma kwa kazi anazozifanya, anatekeleza vizuri. Kwa wilaya yetu ya Tanganyika ametuletea shule za msingi, ametujengea, ziko vizuri, ziko bomba, tunamshukuru sana. Ametuletea mabarabara mpaka mapolini, vijijini humu. Tulikuwa tunahangaika kuvuka, wanafunzi walikuwa wanaenda kusoma kilomita ndefu, lakini mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri, wanafunzi wanasoma hata kama ni polini, unakuta shule limejengwa, liko safi, liko bomba. Kwa awamu hii mimi nawaomba wananchi wote wa Tanzania, wilaya zote, mamikoa yote, waendelee kujiandikisha kwenye daftari la kudumu, vijana wote, hususan kama rika letu ndo wajengaji wa taifa la nchi yetu. Tunaombeni vijana wote mjitokeze kwa wingi kujiandikisha ili tupige kampeni nzuri za amani, za bila vurugu.
Naitwa Mashaka Msa, nasoma shule ya Katonyaga. Namshukuru Rais wetu Samia kwa kutujengea madawati, shule nzuri. Tulikuwa tunasafiri kilomita 15, sasa hivi tunafanya mitihani mizuri vizuri. Sasa tunamshukuru sana Rais wetu Samia.